Ni kutoka hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Shauri lililotuleta hapa lilikuwa ni shauri moja tu lililomhusu Boniface Jacob aliyekuwa meya wa manispaa ya Kinondoni, lakini pia baadaye akawa manispaa ya Ubungo, ambaye pia kwa sasa ni mtiania katika nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani na Dar es Salaam. Leo ilitarajiwa kitu kimoja tu cha kuweza kutoka hukumu ya juu ya kiapo ambacho kililetwa na upande wa serikali au upande wa leta maombi, lakini pia kiapo hicho ambacho kililetwa tulitegemea leo yangetolewa maamuzi kama ni ndio kimekubaliwa au la, lakini pia palikuwa na mategemeo huenda leo Jaji Kiswaga ambaye ndiye anasimamia shauri hili angeweza kutoa maamuzi juu ya hukumu ya dhamana inayomhusu Boniface Jacob. Nyuma yangu ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wafuasi wa haki, lakini pia mashabiki wa Boniface Jacob aidha kutoka katika mitandao ya kijamii na maeneo mengine ambao wamefika hapa. Kilichotokea ni kwamba Boniface Jacob aliletwa mahakamani na baada ya kuletwa mahakamani akatoa brief ya shauri hili ambaye alikuwa ni Jaji Kiswaga. Jaji Kiswaga baada ya kutoa brief ya shauri hili amejaribu kutoa mifano ya nyuma ya juu ya kuwasilishwa kwa supplementary affidavit au kiapo cha ziada ambacho kiliwasilishwa wakati wa nyuma katika mashauri mengine. Na katika hilo amejaribu kuelezea pia kwamba wakati wa nyuma kuna baadhi ya kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ikiwepo kesi moja ambayo inamhusu Ali juu ya hospitali ya Oysterbay ambapo nako kuliwasilishwa kiapo cha ziada. Kiapo kile cha ziada hakikukubaliwa kwa sababu hakikuwasilishwa kisheria. Lakini pia kiapo hichi ambacho kimetolewa na upande wa watoa malalamiko, upande wa leta maombi katika mahakama hii hakikuwa kimeombwa au hawakuwa wameiomba mahakama ili kuweza kuwasilisha, kwani taratibu za mahakama zinasema ya kwamba pindi mtu anapotaka kuleta kiapo hicho inabidi kwanza aombe ruhusa ndipo aruhusiwe kuweza kufaili. Wao wanasema kufaili kiapo hicho. Wao hawakuomba ila walifaili, lakini baada ya kufika mahakamani wakawa wameiomba mahakama ikubali hicho kiapo cha ziada. Mahakama imekataa kiapo hicho na imesema kwamba hakipo halali kisheria na hakikubaliwi, na tumemsikia wakili Peter Kibatala naye pia amesema kuwa kiapo hicho kina changamoto, hivyo hakikubaliwi na hawakukikubali kuanzia mwanzo. Leo mahakama imekataa kiapo hicho, lakini pia Jaji Kiswaga amesema ya kwamba kilichomleta leo tu ni kutoa maamuzi juu ya jambo hilo, na ukumbuke mara ya mwisho alisema ya kwamba kama Boniface Jacob hatakuja atatoa maamuzi kwa njia yote ile, hata ya mtandao. Leo alifika na akaweza kutoa maamuzi juu tu ya hicho kiapo. Kuhusu hukumu ya dhamana ya Boniface Jacob, ameomba muda ambapo itakuwa ni Jumatatu ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2024 ndipo tunategemea iweze kutolewa hukumu ya dhamana ya Boniface Jacob. Je, Boniface Jacob ataendelea kubaki mahakama, ataendelea kubaki rumande au atatoka siku hiyo? Tusubiri tarehe 7 ndipo tutaweza kujua hatima ya Boniface Jacob.
Leo ilikuwa imepangwa kesi inayomkabili aliyekuwa meya wa manispaa za Kinondoni na baadaye Ubungo, Mr. Boniface Jacob, ambaye mpaka sasa mtakuwa mnafahamu anashtakiwa katika mahakama hii na mashtaka mawili ya kuchapisha habari ambazo sio za kweli. Ya sasa mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokuja, wenzetu upande wa mashtaka walileta kitu ambacho sisi kwetu tuliona ni cha ajabu kidogo, na tunashukuru kwamba mahakama imekubaliana na hoja zetu. Walileta kiapo cha ziada, supplementary affidavit, kwamba kuna afisa wa polisi anaitwa Davis Msangi aliapa hapo awali kiapo cha awali akisema kwamba Mr. Boniface Jacob asipewe dhamana kwa usalama wake mwenyewe. Tulipinga hizo hoja na mahakama ikawa imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi wa iwapo au la inakubaliana na maombi ya upande wa mashtaka kumnyima dhamana Mr. Boniface Jacob. Lakini kama nilivyosema, wakati shauri lilikuwa limepangwa kwa ajili ya uamuzi, wenzetu wakawa wameleta hiyo supplementary affidavit. Of course tulishangaa na kucheka kidogo kisheria, na tukatoa hoja nzito kabisa kwamba duniani hakuna kitu kama kuleta kiapo cha ziada kwenye mazingira mawili. La kwanza, bila kuomba kibali cha mahakama, lakini pili, pale ambapo shauri linakuwa tayari imeshasikilizwa, limeshachakatwa, linasubiri uamuzi. Sasa mahakama iliretire, I mean iliahirisha ili iende kufanyia kazi hoja, na tunafurahi leo kwamba mahakama imekubali na hoja zetu zote Imetupilia mbali hicho kiapo kwa sababu kililetwa kinyume na sheria. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na hoja zetu. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema the glass is half full, kwamba angalau glasi iko nusu, kuna kipande kimebakia cha uamuzi sasa wa swala la dhamana, na mahakama imepanga tarehe 7 mwezi huu, kwa maana ya Jumatatu ijayo. Tulijaribu kuiomba irudishe nyuma kidogo ikizingatia maslahi ya kisheria ya kikatiba ya Boniface, kwa sababu dhamana ni mojawapo ya haki za msingi kabisa, lakini bahati mbaya mahakama imetuambia kwamba haina nafasi hapa katikati, ina majukumu mengine, na hivyo basi uamuzi itausoma hiyo tarehe 7. Kama nilivyosema, the glass is half full. Tunafurahia kwamba mahakama imefurahia, imekubali hoja zetu, na tuna matumaini pia kwamba Mungu akisimama nasi hiyo tarehe 7 tutaondoka na Boni aweze kwenda kuungana na familia yake.
Jamani, tutoe milio ya simu zetu, eh? Tuweke silence.
Sawa, mwambie sawa.